Ngoja niongee kwa staili. Mungu alikuwa anatafuta balozi wa familia, basi niishie hapo. Hekima na nini? Wisdom. Hata ukiwa na pesa ukikosa hekima unakuwa maskini. Na wewe ndio balozi wa familia. Hao nielewe ninachosema. Ezekieli 22:30 nasema, nami nikatafuta mtu atakayesimama kwenye boma na sikupata. Alikuwa anatafuta mtu atakayesimama kwenye boma, maana nikichungulia kwenye boma ni mambo yalikuwepo ya mizimu. Unaelewa? Sitaki niendelee sana hapo, maana nitagusa vitu vingine vya watu. Nenda kakae, tutamalizana baadaye. Kazi ya kuzumu ni ngumu, unaweza ukazumu, ukazumu, ukamzumu mpaka na mtu mwenyewe ukamzumu. Unazumu alafu unafukua mambo ya watu, unafukulia hapo. Alafu unashangaa watu badala ya kufurahi wana. Lakini Mungu alikuwa anatafuta balozi wa familia, ambassador. Na kati wewe dada, wewe utakuja kuwa mtumishi wa Mungu mzuri sana. Wewe hapa na kuona wewe hapa. Hii unielewe ninachosema. Na kuona wewe hapa. Kwa sababu wakati namwombea Roho Mtakatifu aliniambia huyu nimemtafuta mwenyewe. Akaniambia hatapona kwa kukemea pepo, toka. Mwongoze sala toba. Nilipomuongoza sala toba akapona. Mungu akaniambia mwambie asiniache. Nenda katafute madhabahu sahihi. Na sio ukae kama mshirika. Kaa kama mwanafunzi anayejifunza kumtumikia Mungu baadaye. Anaelewa? Umeelewa? Huyu utakuja kuwa mtumishi wa Mungu. Naweza nikasema kama nabii, kama mchungaji hivyo. Like this. Lakini utakuja kuwa na pesa sana. Utakuja kuwa na nini? Fanya hivi. Fanya hivi. Pokea na wewe pesa. Yes, makofi. Haya sasa kamata sadaka yako vizuri. Wale ambao hamkuweza kuchukua bahati.